Anaitwa Foti.
Mimi nimetekwa na mapenzi, nimetekwa mimi nimete.
Yes, bana, I go by the name Ray, nyuma ya kamera kwa Jimmy Kaji Machine. Bwana, leo nimetembelewa na rafiki yangu bwana. Wanakutana kwa majina?
40.
Foti.
Eh.
Foti, samahani nataka nishumae. Usije ukahisi kama nimedharau sawa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Una miaka mingapi?
Miaka 23.
23.
Mm.
Unaishi wapi? Wewe uliniambia mara ya mwisho huko Mwanza. Mwanza ndo nyumbani?
Ndio.
Ah. Kwa sasa hivi umekuja Dar, unaishi wapi kwa Dar?
Da, nipo Mabibo.
Mabibo.
Mm.
Okay, sasa mimi na challenge yangu moja, lakini kabla ya challenge nataka nikuulize swali. Safari yako ya BSS iliishia wapi? Maana mara ya kwanza nilikuwa kwenye BSS.
Tulishia njiani, tulishia pale pale Mwanza.
Mwanza.
Ndio.
Okay, ila unatamani uende mbele zaidi, si ndio?
Natamani hata leo.
Hata leo.
Ndio.
Msanii gani ambao unatamani sasa hivi kuonana naye, sasa hivi tuongee naye hapa? Ambao unamkubali sana kwamba unamfuatilia, unatamani uwe kama yeye au kiwezekana ufanye naye kazi?
Wa kiume.
Wa kiume, wa kike, wote.
Wa kiume natamani JB.
JB.
Ndio.
Why JB? Unamkubali sana.
Kwa sababu ndio.
Ah, wa kike?
Wa kike Lamata.
Lamata. Da, JB na Lamata. Jamani, anatamani kufanya kazi na nyie jamani. Okay. Una mahusiano? Una mahusiano? Mbona umecheka? Wewe unajua ni mtu mzima. Una miaka mingapi sasa?
23.
23. Maana ni mtu mzima.
Ndio.
Una mahusiano?
Ndio.
Anacheka. Mpenzi wako anaitwa nani?
Jina simtaji.
Sasa kwani humtaji? Si anakupenda?
Ndio.
Kweli?
Eh.
Mtaje jina basi anaitwa nani? Ajione basi yeye kwamba na yeye anapendwa. Bwana Foti hapa tutajie mpenzi wake anaitwa nani ili tuone kama mahusiano yake yamenyooka. Anaitwa nani mpenzi wako?
Anaitwa Tarik.
Tarik.
Ndio.
Bwana Tarik unapendwa sana. Unaweza kumpigia Tarik?
Eh?
Tumpigie Tarik akutaje.
Sawa.
Kwa hiyo unamwamini asilimia?
Ndio.
Sawa, niekee nani? Utaweza kubeba kweli si? Usije kazi. Tokea namba ngoja nikutolee password hapo. Ah, namba yake anayo kichwani. Bwana Tarik tunakupigia. Sawa bwana, kuna ubaya gani? Amtaje, akutaje nani?
40.
40. Sawa, tunampigia Tarik hapa amtaje 40. Oh yeah, Mr. DJ. Asipokutaja inakuwaje?
Haiwezi tokea.
Hawezi.
Mm.
Sawa. Unamsikia? Naeka loudspeaker. Hello?
Halo, halo.
Habari?
Salama vipi?
Salama. Naongea na Bwana Tarik.
Ndio, bila shaka naongea na mimi.
Okay. Tarik bwana, kuna sehemu nipo hapa.
Mm.
Nimekutana na mpenzi wako bwana. Sasa nataka nimpe zawadi hapa, ila sasa unatakiwa utajie jina lake anaitwa nani? Maana yeye kakutaja.
Upo naye hapo au?
Nipo naye anakusikia hapa Tarik.
Mpe simu basi.
Simu ya nini tena? Yaani unatakiwa umtaje jina anaitwa nani?
Jina tu.
Jina tu.
Anaitwa Foti.
Da.
Oh, vipi?
Njoo. Da, wanangu. Wewe.
Mbona sielewi?
Ah, sikia, Foti huyu hapa, ongea naye, msalimie.
Halo.
Halo. Hey, mambo.
Poa.
Wewe umeanza challenge lini wewe?
Amna.
Mm.
Kidogo tu.
Kidogo tu.
Eh.
Sijapenda.
Amna.
Sijapenda, sijui karudia nasikia.
Sawa.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Haya basi bye.
Haya.
Ah.
Da, se, ngoja. Tarik analinganaje? Au Tarik analinganaje?
Mrefu.
Mrefu.
Lakini sorry, nilisikia kuna tetesi ya wewe na Anko Nzala. Inaenda vipi?
Anko Zara ni mshikaji wangu.
Kweli?
Kweli.
Sio kama umechagua mfupi mwenzako. Kweli ni mwenzako? Amini ni mshikaji wako?
Ndio.
Hamna amdate?
Hapana.
Tumpigie Anko Nzala hapa tuulize. Wewe umpigie nisikie mnavyoongea.
Hapana, siwezi kumpigia. Yule namheshimu kama kakaangu.
Okay.
Tunaitana kaka dada hivyo.
Nakuita dada.
Eh.
Mkubwa wako. Eh bana, leo nilikuwa na Fort bwana. Fort yeye katoka Mwanza kaja Dar es Salaam kwa safari yake ya sanaa na amesema kwamba anatamani afanye kazi na JB lakini pia na Lamata, si ndio? Nafikiri taarifa zitawafikia, lakini usisahau bwana, leo tuko na udhamini wa Tronics, wauzaji wa vifaa vya jumla na rejareja Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey. Wanafanya delivery mikoa yote, hata Mwanza kwa Fort wanapeleka, bei nafuu sana. Bye bye, waage tu.
Bye, nawapenda.
Sawa.